Na nimeshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Juu tumekaa siku mingi bila kuongea. Na nataka kumwambia leo kwanza, mimi ni Kennedy Songa Songa. Mimi natoka Migori area, Migori County, Uriri constituency, North Kanyamkago, Kamgundo location. Hapo ndiye mahali nikimaliza safari yangu ya hii dunia, Kamgundo location, hapo ndiye nitazikwa. Karao akinipiga risasi, hapo ndiye nitampelekwa. Nikipatana gaidi anipiga risasi, hapo ndiye nitapelekwa. HIV and AIDS, nikikufa juu ya hiyo kitu nitapelekwa hapo. Hata najua wale magaidi waliua watu Mathare, wakanipata na risasi, huko ndiye nitapelekwa. Na nikishapelekwa huko, kila kitu iko kwa Biblia. Wale waliandika Biblia si hawakuwa wafala, walikuwa nasema signs of eschatology ndiyo hizi, njaa itakuwa mingi sana. Leo Kenya tuko na njaa. Mkenya kila mtu analia, Mluya analia, Mkisii analia, Mkamba analia. Ndiye nasema tena, walisema siku ya mwisho maprophets ama makanisa mingi zitakuja. Kama unaona hizi zingine ni hizi, ndio hao wanapiga kelele, wanasema Mungu Mungu, na vitu wanafanya ni mbaya. Angalia ile ya Shakahola, vitu wanafanya ni mbaya. Angalia mapresident vitu wanatufanyia ni mbaya. Mtu amekubali wananchi wakufe na yeye abaki kama anasukuma dunia. Sasa ndio nauliza, sisi wote tukikufa, sisi wote wa Kenya tukisakufa, tuache hii serikali ya UDA peke yake, watarula kina nani? Watarule nani? Na nani atasema we asante sana Mr. President? There is no need kuua wa Kenya. Sisi tuko njaa. Hiyo ndio the reason why tunaenda kwa barabara. Kama unataka kujua raia wako njaa, we umeshaona mtu anakaa kwa estate anaenda kwa barabara, waendangi. Sababu gani? Yeye ako na pesa, ako na kitu, kila kitu, chakula ameweka kwa fridge, account yake iko sawa. Lakini watu kama sisi, mtu hana hata account, hata M-Pesa ako nayo hapo, ako na mpaka deni ya Fuliza, deni ya Ruto ako naye hapo, kila kitu aliwekwa kwa blacklist na kila kitu, hana hata credit, anapiga reverse call kila saa, reverse call kila saa, reverse call juu hatuna kakitu, na lazima tuseme tu kweli, Wakenya kitu jue, kama unataka kitu kizuri lazima ung'ang'ane, hata kama unalala chini na umedecide unasema this time round lazima ninunue kitanda, lazima ujifinyilie. Kama ulikuwa unanunua chakula ya 500 utanunua ya 200 na 300 uweke, ndio one day one time wewe pia ulale juu vile wengine wanalala juu. Lakini kama bado unakula tu ile ya 500, wewe utaproceed tu kulala chini mpaka hiyo siku. Hata kama unakaa kwa nyumba ya nini, ile nyumba ya chini kabisa, mtoto mdogo anaweza gonjeka juu tumbo yako ndio umeweka mbele. Watu wanasemanga hakuna mtu alizaliwa kwa hii dunia kama yeye ni maskini, na hata Mungu mwenyewe atakangi akiona watu wake wakiteseka, eh? Hiyo ndio kwa sababu unaona sisi tuko kwa klasi yetu, eh? Jaribu kama unaingia pale kwa estate, utaona watchman kwanza ndiye anauliza ID yako. Yu anakuangalia kutoka chini hadi juu, anasema wewe si mtu wa kawaida. Yu anakujua, unaenda hapo kama uko na vumbi, nywele hujachana. Wewe kazi yako ni kuingia hapo kupiga mjengo, kazi ngumu, na urudi kwa nyumba yako. Na mjengo unapiga, hiyo mjengo ni ngumu, unabeba simiti, huwezi kuwa na maisha poa. Unapata kama mtu ako na 30 years amefanya mjengo for 5 years. Huyu jamaa hata kama ulisoma na yeye, yani huyu jamaa amechapa ni kama mtu ako na karibu 61 years. Jaribu kama unafanya jua kali, hiyo jua kali wanatuletea mijengo, hiyo kazi ni ngumu. Ukiangalia ngozi ya binadamu ni tofauti sana, si kama ngozi ya ng'ombe, si kama ngozi ya kondoo, si kama ngozi ya punda. Hiyo ni ngozi ingine, ukiwekelea tu kidogo iko karibu na nyama. Ukiwekelea tu simiti hapa, na simiti pia iko against hii mambo ya sabuni, eh? Sasa ndio kitu tunataka kusema, tukilia au magaidi.
Wanakuja wanatupiga. Bigi nasema hata kama hatuna mamlaka kwa hii dunia, hata kama tuna mamlaka kwa hii dunia, karau wewe uko na mamlaka, unatumwa ukuje ushike watu wa Jacaranda. Kijana umeweka ndani, ameacha bibi ako na mimba, ameacha bibi, ameacha watoto. Hakuna mtu anaweza kulipia watoto school fee. Wewe umeacha mtu ndani, umeweka mtu ndani, asubuhi unampiga, jioni unampiga, lunch time unampiga, na ukifika usiku una spend na bibi yako. Wewe ni karao tena. Wewe pia ukifika usiku unaomba Mungu akusaidie na mtoto, na ule kijana umeweka ndani, watoto yake wanateseka, hautapata mtoto. Kazi yako utapiga tu watu hapa, na one day one time wewe pia utakufa. Utaona kama ule jamaa uliweka ndani, Mungu amepata usaidizi akatoka hapo, akaenda kwa nyumba yake, atang'ang'ane na watoto wake na atafaulu kwa maisha yake. Kama unataka kujua, hakuna karao familia yake inaendeleanga vizuri kwa hii dunia, hakunanga. Kama kuna moja ni moja moja. Juu karao ni mtu hauna pesa, ukifika kwa barabara anataka wewe. Umeanza biashara yako kidogo, anakuja ni kama jambazi. Wewe ni mtu wa bodaboda, bei ya fuel iko juu, hiyo 50 ungepea bibi yako akule nayo, hiyo 50 ndio anataka. Yeye akirudi amenunua maziwa, anapea watoto wake, wewe hakuna kitu. Wewe ukirudi kwa nyumba, bei ya fuel iko juu, unapata kama bibi amekasirika. Ukifikiria vile karau alichukua pesa yako, hata wewe hauna maneno, unasema tu so long as ulizaliwa hapa Kenya, hakuna kitu unaweza fanya juu ukienda kwa barabara utapigwa risasi. Sasa utafanya nini? Ni kukaa tu. Kitu nataka kusema, au makarau tutapea maneno ya Mungu mpaka one day one time, kuna moja atakuja hapa mpaka apige magoti chini aseme tu mimi nani nani nilishikwa, nilitumwa nikuje nishike kile songa songa, nilikuja nishike almost one hour, nilitumwa nikuje nishike wanabunge, lakini due to 1 2 3 ingine nimepata hapa leo, siwezi shika mtu. Lazima tumwambie tu ukweli. Sisi tumekaa sana bila kuongea kidogo, tunaenda. Kama mimi nitashikwa, nitashikwa. Nasema kifo, kumbuka vile mzee Kenyatta alikufa 1978. Alikuwa na pesa. Kenya alichukua karibu Kenya mzima. Alichukua ni yake. Kila kitu ilikuwa yake. Pesa yeye ndiye analala naye kwa nyumba. Eh? Security ni yeye. Lakini at long last alikufa kama jui. Ndiye tunasema sisi si magaidi. Sisi tumekuja hapa kutoa stress. Kuna wengine hawana kazi. Kuna wengine kwa hizi nyumba ya 10 by 10 kukaa na watoto na bibi ni kitu ngumu sana. Unakuja hapo unajua leo hawa vijana wanasema nini? Na sisi hatujawahi iba hata kitu ya mtu. Mtu kama mimi sijawahi shikwa hata na mzee ya kijiji. Juu niligongwa na mama yangu masaa bado nilikuwa nasoma. Nikagongwa na walimu. Tena nikakuja nikapata kama maisha ya nje. Nikiiba kitu ya mtu nitachomwa. Nikipigana na mtu nitapewa alama. Sina alama moja kwa nini yangu. Nikipata alama kwa mili yangu, hiyo ni alama ya kucheza ball peke yake. Hata kama ni kuiba, kwa kitabu ya Mungu anasema kidi songa songa. Kama ni kuiba nitafanya watu wasikose kuona mbinguni. Mimi najua mimi nitakuwa namba moja kuona Mungu. Mtu anaweza kuwa mbele yangu ni Raila Amolo Odinga peke yake, lakini hao wengine hawawezi kuwa mbele yangu. Na hao watu wa bunge wote najua one day one time kuna wengine tutapatana naye juu. Kusema tu kweli, hapa kuna mtu ametoka Makueni, kuna mtu ametoka Migori, kuna mtu ametoka Siaya, kuna mtu ni hapa Nairobi ndio utazikwa. Na kitu najua kila mtu anatembea na kifo yake mahali huko, lakini masaa ndiye tujui. Hatujui wewe unakufa siku gani, hatujui wewe siku yako itaisha wapi. Lakini kitu najua mtu akikufa, Biblia ni mbili, itakuwa Genesis ama Job 14. Ulitoka kwa mchanga na utarudi kwa mchanga. Wewe ni karau, ulitoka kwa mchanga na huko ndio utarudi. Wewe ni Ruto, ulitoka huko na huko ndio utarudi. Hata ukinyanyasa wa Kenya, sasa uko na kila kitu. Ndege inapitanga hapa, watu wa Jacaranda tunapigwa kwa manyumba mpaka kwa matiaga siku huko. Lakini kitu tunasema, piga tu watu, ukienda kwa hosi damu imetoka, sijui nini, mpaka Wakenya wamechoka. Hata mtu alipigia Ruto kura, yeye mwenyewe amechoka. Karau anasema amepewa mamlaka, kuja upige watu, hakuna noma. Wewe utakuja utanishika, utanipeleka hapo ndani, utanipiga vile ulipiga Gaucho. Na hakuna noma. One day one day, kama Mungu mwenyewe alisema Karau ndiye ataniua. Hata nirudi Migori mahali nilizaliwa, ataniua. Hata nikae wapi, atanitoa kwa nyumba na atanipiga risasi. Na Babu Owino alisema kitu moja hivi.
Unaweza kunipiga lakini huwezi uua hiyo message natupa. Hiyo message napea watu saa hiyo hawezi kuua, lakini mimi mwenyewe anaweza kunimaliza. Kama unataka kujua maaskari ni mbaya. Kama unataka kujua, kwani wale waliua Yesu Kristo walikuwa maaskari au walikuwa maaskari? Na Yesu Kristo alikuwa anafanya, alifeed 5000 people kana. Eh? Wengine walikuwa wanatembea na jina yake. Hata ule mama aligusa tu nguo yake hivi akapona. Eh? Lakini sisi tukisema karau tunakaa, wanakaa kwa ile nyumba. Ile ndiyo nyumba yao. Unaona? Ile mtungi, ile ndio wanakaa hapo. Na sisi tukipiga kelele ndiye yeye pia akuwe na permanent kama ile. Naweza enda kumtembelea pale na nione screen kubwa, yeye anakuja hapa ananipiga. Na ile ndiyo nyumba yake. Eh? Ile ndiyo nyumba yake. Masa Ruto anamtuma, ile ndiyo nyumba yake. Akisaka watu hapa anarudi pale analala. Eh? Na Ruto analala State House. Sababu gani yeye pia hawezi fikiria mara mbili? Mimi tunataka kusema kufuata Raila Amolo Odinga, kufuata Raila Amolo Odinga ni ngumu. Kuna temptation mingi kufuata Raila Amolo Odinga. Kufuata Raila Amolo Odinga utapigwa na karau. Ruto mwenyewe hataki kuona, Gachagua hataki kuona. Kuna mabiashara watu wanafanya biashara hapa ndani moja moja, wataki kuona. Eh? Wakikuona watu wa Jakarta, ukipita tu kidogo hivi unasikia hati mara wale ni sisi tunaiba vitu za watu. Mimi tunasema sisi si wakora, na sisi tunafanya jua kali, na sisi tuko na tunatafuta kazi, na sisi tumesoma. Eh? Kama wanasema sisi hatuji hati tujasoma, kwani hapa ndani kuna mtu hajui kuandika jina ya bibi yake? Hapa ndani kuna mtu hajui kuandika jina ya bibi yake? Mimi nimesoma juu, bibi yangu hawezi chat na mpango wa kando na ananidanganya hati message ya M-Pesa ndio imeingia hapo. Hawezi. Hawezi. Hata kama sina kazi, hawezi chat na mpango wa kando na mimi naona. Hati hiyo ndio kwa jeshi watu wa Safaricom ndio wananisumbua. Tunamwambia tu ukweli. Sasa we unakuja na gari siku moja na Mungu wewe sijui siku hizi uko umeenda juu sana ama ni nini? Sijui kama umesonga. Sometimes unaweza ongea hivi juu walikuwa nasema Mungu ako kila mahali. Kwa Biblia imeandikwa mahali kuna wawili ikiendelea mbele, Mungu ako hapo. Na kila siku tunashikwa na tuko watu wengi hapa na Mungu ako hapa. Mungu ako hapa na tunashikwa na anaona. Sababu gani afanye miracle? Hata hizo magari zisipate panja hapo. Mungu ako na uwezo ya kufanya kila kitu. Eh? Ako na uwezo ya kufanya kila kitu. Sababu gani hata siku moja wakikuja, wakuje tu hapa wapige magoti hapa chini waseme sisi tulitumwa tukuje tushike watu wa Jakarta, lakini due to message tumekuja tukapata kama wana preach. Sisi hatuwezi shika mtu. Eh? Nasema kufuata Raila Amolo Odinga ni ngumu kuliko kuingia mbinguni. Ni ngumu. Saa hii ukienda pale church hakuna mtu atakupiga. Hakuna. Ukienda kwa church ya Ezekiel hakuna mtu atakupiga. Ukienda Catholic hakuna mtu atakupiga. Watu wataongea tu mbaya. Wewe unaenda church mara nini? Wewe ni mtu wa Mungu lakini wewe ni mchawi. Lakini hawezi kupiga. Lakini support tu Raila Amolo Odinga. Support huyo kitu. Haki wewe sana kwa nyumba yako.
Raila ni kitu.
Support tu Raila. I'm sorry. Support tu Raila. Support tu baba. Hiyo wanaona ni kama mistake kubwa. Huwezi lala kwa nyumba yako. Mimi nimechoka. Tumechoka na kukimbia. Hata huwezi lala na bibi yako. Eh? Bibi amelala pande ile mpaka bibi anaweza choka seme na hiyo kitu. Waachana naye. Na wewe sisi pia mtu kama mimi nikikaa siku mbili bila kugusa tu jina Raila Amolo Odinga, naona tu kama mimi ni mgonjwa. Sasa hii kitu iko kwa damu. Utaenda wapi? Iko kwa damu. Mpaka siku gani? Hata John the Baptist alikatwa kichwa. Mimi ninasema the same rule kama hao wanakuja. Watume wa maaskari wa mama. At least wako na huruma. Watume wa mama. Wanaume wanapiga watu sana bwana. Wanaume ukipata mtu ametoa ndevu, bwana amelalishwa hapa chini, anapigwa kiboko. Ukisikia mtu ako na ndevu kama mimi, nalia, umejua hiyo kitu ni uchungu. Si rahisi. Sasa tunataka kumwambia hawa. Sasa nataka kuongea na nini? Watu watasema mimi hati mimi napenda ukabila. No.
Ukiangalia vile waliua watu, sisi Wajaka kutoka 1963 vile tulipata tu independent hivi tulianza kumadwa. 69 Mbuya alienda hapo kidogo, Ouko akaenda kidogo, Mbuya akaenda kidogo, Tilo Kajwang' akaenda kidogo, mtoto ya hela akaenda kidogo, Pendo akaenda. Saa hii wengine bado wako mchari huko Kisumu, Mathare, wapi na wapi
Mpaka 7 hours.
eh? Hapa juzi wakapiga mtoto hapa kama alikuwa na alitumwa ice ule Mkisii eh? Kijana wakapiga huko huko Mlolongo, wakapiga kijana mwingine hapa Mlolongo, wakaua mama ako na mimba. Wewe ni karau unapiga mtu ako na mimba, na wewe pia bibi yako umekuwa. Kuna vitu zingine ukifikiria wewe umetumwa ende upige bibi yako na mimba na risasi na risasi, umelaniwa hata mpaka descendants wako. Waache sisi tupige siasa yetu. Mimi there is no need. Ukipata kama mimi nimeiba gari ya mtu unipige risasi. Ukipata kama na spend na bibi yako kwa nyumba yako unipige risasi, lakini ukipata na bibi yako kwa lodging, hiyo bibi yako ndiyo ako na mistake. Mimi sikumsika kuja hapo kwa lodging, yeye ndiye alikubali. Hapo huwezi kunipiga. Angalia watu wa Nduthi, hebu angalia, wana kakitu, bei ya fuel iko juu. Unasemanga ati watu wa Nduthi, watu wa Nduthi, ati mara mtu anaweza kuvaa nguo moja for 2 weeks juu hana pesa ya kununua. Kwani utanunua nguo ama utanunua chakula? Ama for example, enda na nguo mpya umwambie bibi yangu, mama nani, nimekununua nguo mpya. Alafu after hiyo nguo akiweka tu pale chini, atasema tunakula nini? Hati ile pesa ya chakula nimenunua nguo. Atasema kichwa yako kiko sawa. Sababu gani? Beta anasema nitembee uchi lakini nimeshiba. Mimi Ruto hata rule milele na milele, lakini tumbo ikuwe na kitu. Uhuru nani? Moi alikuwa amerule 24 years lakini chakula ilikuwa. Hiyo ni kwa sababu wa Kenya alikuwa anaua wale wako na pesa. Lakini hii serikali inaua mpaka wale wanakaa kwa geti. Mpaka wale wako kwa geti hapo. Mtu wa bodaboda, mtu vile wale wanakaa pale. Unaenda pale unasema hao watu wa Jacaranda unaweza piga risasi. Vile huyu jamaa sasa amekuja hapa kusikia maneno arudi naye kwa nyumba yake. Wewe umeshashika huyu kijana umepeleka huko. Na ni huyu ni mtu sahihi anafaa afanye kazi, alipe tax. Hati tukiongea unataka kushikwa. Bwana, kitu nasema ukishazaliwa mwanaume kama mwanaume, lakini mimi mwanaume yangu siwezi kumwambia karao. Kuna mtu anakuonea jealous. Unaona hizi maneno tunaongea hivi, usione hizi maneno tunatoa wapi. Kuna wengine wanatuulizanga na hizo maneno tunaongeanga kila siku, hizi maneno tunatoa wapi? Hadi tunaandika kwanza, no, hizi maneno zinakuja tu, zinakuja na, lakini lazima tuseme tu kweli, tumechoka. Uliona vile wamama walikuwa nalia huko Homa Bay. Gladys Wanga amelia, huyu mama amelia, ni kama mama amelia juu amebeba, ni mtu amebeba mtoto 9 months. Baba, kuna kitu ngumu kama kubeba mimba. Ingekuwa wanawake pia wanaume pia wanabeba mimba, anaweza sema babu Nyango, leo pia we pia beba tu kidogo. Hakuna mtu angekuwa anachapa mtoto ya mwenzake. Unaona vile mama amechoka, mama ako na mimba na mama ndiye anachota maji, mama ndiye anaangalia watoto watakula aje, alafu wewe unaenda unapiga mtoto yake na risasi. Wewe uko na hakika huyu mama siku moja kama angepata nafasi, wamama wangepewa tu nafasi ya kung'ang'ana makarao, wamama wangeua wa makarao. Wewe ni gaidi, wewe ni mama yako, uko na mama yako. Sasa mimi alafu ya mwisho, mambo ya NYS. Wewe ni mtu wa NYS. Wewe umewekwa hapa juu. Kwa nyumba moja unakaa watu 10. Bado huwezi afford mambo ya kulipa nyumba. Wewe pia unapewa rungu ukuje uwe mama ya mtu hapa. Wewe sasa unaua mama ya mtu na wewe hakuna msaada unapewa na government. Ukisawa mama yangu na mama yangu aliandikwa na mama yako. Eh? Mama yako anafanyia mama yangu kazi ndiye apate pesa ya kutumia huko shule. Hata unasoma tailoring. Mtu anasoma tailoring. Charang. Umetoka huko unakuja kuua mtu hapa. Unapiga mtoto unapiga engineer ya kesho. Pilot ya kesho unapiga na rungu. Wewe ni mtu wa NYS. Eh? Hauna kakitu, nyumba moja umekaa kwa nyumba ya mabati unakaa watu 10. Unakuja unapiga mzee rika ya baba yako.
Alienda kutafuta watu wake wa kule. Wewe pia unapiga teke hivi. Umelaniwa. Ukimaliza hiyo kazi yako hakuna kazi utapata. Hakuna kazi utapata. Ukijua wewe ni wena Yesu alitoka nje akapiga Mkenya. Mimi nakuombea ukuwe na maisha mabaya kabisa. Ukuwe na maisha mabaya mpaka ile siku utatoka nje. Umwambie wananchi, mimi nimepewa mamlaka na nani, nikuje nipige wananchi. Hakuna kitu mbaya kama mimi mamangu alikuwa anasema, usiwahi chukua kitu ya mtu. Hakuna kitu mbaya unasikia kama kwa area watu wanasikia leo watu kulala juu ya nani? Leo watu kulala juu ya nani? Leo watu kulala juu ya nani? Kama mimi najua, ukijua ulikuwa unasumbua watu kwa area mahali umetoka huko. Ukikuja hapa Nairobi, uishi ka 2 years unapigwa risasi. Juu wewe ni mtoto mbaya. Kila mtu anaongea juu yako. Mimi nataka kusema, unaona ule karao aliua mtu. Mtu wa eneo Yesu alipiga mtu. Hautakaa for long. Tumelia mpaka ya kutosha. Mimi nataka kumwambia Mungu, Mungu hata kama umeenda mbali kidogo, rudi chini. Ukirudi chini, sikia maombi ya Wakenya. Sisi kama watu wa Jacaranda tumechoka na kukimbia. Sikia maombi yetu. Ukisikia maombi yetu, fanya vile tunataka. Kwani Waisraeli wakitoka Misri walisemaje? Walimwambia Musa hivi, tunataka kuona Mungu yako. Kwani hata sasa hivi tunataka kuona Mungu yetu. Kwani wangapi tunaenda church hapa? Nimeona hata kuna mzee yako pale amevaa kofia ya church. Mzee tena father yake pale amevaa kofia ya church. Kwani wametoka church kuomba nani? Nao ndio wako njaa. Umejua lazima tumwambie Mungu kweli. Mahali tumefika sasa tuseme tu kweli. Mtu anasema watu wamelima. Mimi siwezi, mimi najigamba, mimi ni Mjaluo. Lakini kusema tu kweli yetu umeshafanya tumekufa watu wengi sana. Tumekufa. Kusema tu kweli wameua kwa vijana wadogo Kisumu. Mtu ana ID, umeingia kwa, for example unaingia kama hii kijiji. Unatoa watu, unasema toa wangapi wale alafu uue. Wengi sana. Wamama wanalia, wakuli. Hadi juu ya karao. Mimi ukinipeleka kwa jela, mimi najua maneno nitatoa ukinipea tu nafasi kidogo tu hivi. Hata huyo OCS atachange. Atasema kama ni hivi, hii si lazima, hii si kazi peke yake. Wacha niacheni mambo ya OCS, mimi niende nifanye kazi nyingine.
Mbona hujawahi enda?
Bado sijapewa mamlaka ya kuenda huko. Wewe unadhani kuongea kwa hii crowd kama hii ni kitu rahisi? Ukimwambia huyu jamaa kweli, tumwambie tu hawa tu kweli. Kama umechoka, hata kama bibi yako for example, najua kuna watoto wadogo hapa. Kama anakunyimanga, unamwambia mama nani hivi na anakataa. Kwani utakaa na mwanaume mwenzako kwa nyumba? Utamwambia leo ni leo. Napigia mama yako ama one by one. Uchukue mtu anaweza kubali. Mali imefika saa hii. Tuombe, tuombe Mungu. Mungu atasonga karibu.
Patia wana
Atasonga karibu asikie kilio yetu.
wana ongea.
Asanteni.
Patia wana ongea.